Mpenzi mtazamaji wa Manzese B TV, kama ilivyo ada na ilivyo kawaida, leo ni siku nyingine tena ambapo hapa mjengoni tunaye mgeni ambaye tutashare naye machache, lakini atatuambia yeye ni nani, ametoka wapi na anafanya nini. Sasa naomba usikae mbali na TV yako, lakini wakati unatufuatilia unaweza ukashare, ukasubscribe, lakini ukaandika comment yako hapo, hivyo tutasoma, na kama kuna swali unaweza ukauliza, na tuliye naye mjengoni leo atatujibu na atashare na kubadilisha vitu vingi, experience alionayo ya maisha. Kwa hiyo usikae mbali, unaweza kumwalika ndugu jamaa na marafiki. Hivyo nikukaribishe sana na Mungu atakubariki. Sasa mgeni, karibu sana.
Asante.
Kabla tujaendelea mbele, tutaomba ujitambulishe, tuambie wewe ni nani, unafanya nini, umetokea wapi, ili watazamaji wanaotufuatilia waweze kukutambua. Karibu sana.
Amina. Na kushukuru sana mtangazaji wetu mzuri ambaye umepata neema ya kuwahoji watakatifu. Mimi naitwa Thadei John Shirima. Kwa ufupisho ni Pastor TJ. Mimi napatikana Manzese B kwa Pastor Onael Mdobilo kwa huduma ya Holy Spirit Worship Center. Kwa hiyo tunapatikana Manzese B pale. Ndio.
Amen. Mungu akubariki. Tutatamani kujua una muda gani kwenye wokovu au ni lini uliokoka wewe kama mtumishi wa Mungu?
Kwenye wokovu sasa nafikiri huu ni mwaka kama wa 11, japo kuwepo kanisani kwenye makanisa watu waliookoka ni huu ni mwaka wangu wa 12, lakini kuokoka kabisa nikiwa nimesimama huu ni mwaka wangu wa 11.
Amen. Amen. Ni mwaka wako wa 11.
Moja.
Tunaamini kwamba uliokoka ukiwa kijana.
Ya, nilikuwa ni kijana of course. Nilikuwa kijana, nilikuwa na miaka kama 20.
Kijana. Lakini hata sasa bado ni kijana.
Actually bado ni kijana.
Amen. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mtumishi tulionayo leo mjengoni ni bado kijana. Sasa tutaomba utuambie katika safari yako ya wokovu, na umetuambia kwamba umeokoka ukiwa bado kijana. Sasa katika dunia ambayo tunaenda nayo ya usasa iliyojaa utandawazi mwingi, kuna changamoto nyingi ambazo zipo, fasheni nyingi. Sasa wewe kama kijana ambaye ulikuwa umeokoka na umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uliwezaje kujitenga au uliwezaje kupambana na zile changamoto za ujanani ukiwa tayari umeshaokoka? Karibu.
Kiukweli nikumbushe tu katika Biblia kuna vitu kama vitatu hivi Biblia inatushauri kuvikimbia.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo Biblia inatushauri kukimbia ni kuikimbia tamaa ya ujanani
Amen.
na kuikimbia ibada ya sanamu, lakini na mengine. Lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikwambie, Biblia inatuambia ni kukimbia tamaa ya ujanani. Yaani kuna tamaa kwa mfano kama zile zilizokuwa zinamjia Yusufu, zile sio za kukemea, zile ni za kukimbia.
Amen. Za kuwasha fire kabisa.
Kwa ni za kutoka nduki. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kwa sababu unapookoka ni kama umetolewa kwenye ufalme wa giza umeingia kwenye ufalme wa nuru.
Amen.
Kwa hiyo kule kwa shetani unakuwa ni most wanted, unatafutwa urudishwe kule. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa kuna watakaotumwa. Kama ulikuwa unapenda wadada, watatumwa wadada wengi kuja kukurudisha. Kuna aina ya dhambi ulikuwa umezoelea, itatumika ile ile design ya dhambi inayofanana na ile kukurudisha kundini kule kwa wenye dhambi. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini kitu kimoja ambacho kilinisaidia ni maneno ambayo Bwana Yesu alisema. Bwana alisema, mtu atakayesikia maneno yangu na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amen.
Hata upepo ulipokuja na dhoruba ikaipiga, lakini nyumba ikaendelea kuwa salama. Lakini mtu ambaye hayachukui maneno ya Yesu na kuyaishi, anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba, msingi wake ameujenga tu juu ya mchanga, kwamba itakapokuja dhoruba mtu huyo ataanguka.
Amen.
Kwa nakumbuka Bwana Yesu alisema mtu atakayenifuata na ajikane mwenyewe.
Amen.
Unaelewa? Si tunajikana kila siku. Yaani kuna wakati mwili unataka dhambi, lakini unatakiwa ujikane kwamba hapana. Tunaelewa? Kwa hiyo sio kwamba hatujakutana na dhambi wala mitego, nilikuwa nakutana nayo mingi, lakini maneno ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu Alikuwa ananiongoza.
Amen.
Biblia inasema neema ya Mungu iliyo ndani yetu inatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo hiyo nilikuwa naishi katika hofu ya Mungu nikihofia hivyo.
Amen.
Mitego ni mingi sana mtangazaji, ambayo nilikutana nayo ni mingi sana, lakini Bwana alinisaidia kwa kuwa nilimwamini na kumfuata na kufuata maneno yake. Njia pekee ya vijana kupona ni kujikana.
Amen. Tunapata kitu hapo ndugu mtazamaji na wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel yetu ya Manzese B TV kwamba njia mojawapo ya kuishinda dhambi na changamoto zingine ambazo unakutana nazo especially kwa wewe ambaye umeokoka ni kujikana binafsi. Sasa umesema kuna mitego mingi ambayo ulikutana nayo. Unaweza ukashare na sisi at least hata mtego mmoja tu kwamba mtangazaji anayetufuatilia, mtazamaji anayetufuatilia aweze kupata experience yako kidogo.
Mitego ni mingi, lakini umeniambia moja.
Mmoja tu ambao unaukumbuka vizuri kabisa.
Mtego mmoja bwana ambao huwa napenda kuwashirikisha watu, ni mtego alinitokea mama mmoja na kuniambia Bwana asema, na ikawa hivyo na akalazimishia.
Ndio.
Sasa yule mama anaweza kunizaa. Sasa acha huyo, wapo wengine anaweza kunizaa na anasema Bwana amesema kwamba mimi ndo mume wake. Unaelewa? Ile ni kitu kilinikwaza na ulikuwa ni mtego mbaya, kwa sababu alijenga mazingira ya mimi kumwamini.
Amen.
Alikuwa ananiletea ripoti kwamba Bwana amesema fanya hivi, na mimi naheshimu kwa kuwa neno la Bwana. Sasa hivi kuja Bwana nataka nimuoe na ni mtu anaweza kunizaa. Nikapiga mahesabu nikasema, kwanza huyu Bwana ana kanuni. Bwana alisema na Petro, Bwana akasema na Kornelio. Huyu Bwana aliongea na Mariamu, lakini akaongea na mume wa Mariamu.
Ndio.
Kwa nini huyu Bwana anasema na wewe tu? Na nataka nikwambie mtangazaji, wapo vijana au wapo watu wengi wameingia kwenye ndoa ambazo leo zinawatesa kwa haya maneno ya Bwana akasema, na wengine wameingia kwenye huduma, wengine wameingia kwenye vitu mbalimbali vya kiutumishi ambavyo leo vimegeuka kuwa ni tanzi kwao, vinawatesa kwa sababu waliwasikiliza watu wanaosema Bwana akasema.
Hajasema na wewe.
Huyo Bwana aseme na mimi pia. Bwana alienda kwa Samueli, kamwita mara ya kwanza, ya pili, mpaka ya tatu.
Oh.
Bwana anahakikisha Samueli umeelewa, Samueli unamsikia na unajua unaongea na nani. Sasa nilikutana na mtego wa design hiyo, mtu ambaye alishaniaminisha nikamwamini kwamba huyu ni mwana maombi, anasemaga na Mungu na Mungu anamsikia, alafu ananiletea kitu cha namna hiyo. Sasa hebu pima, mtu ana uwezo wa kunizaa umri huu, kweli Mungu anaweza akatufanyia kitu cha namna hiyo? Unanielewa vizuri?
Nakuelewa, nakupata.
Kwa hiyo moja kati ya mtego mbaya, na nigundua kuna watu wengi walishaingia kwenye matatizo kwa sababu ya mitego ya design hiyo. Nilikutana na mtego kama huo wa Bwana asema mimi ni mke wako, wewe ni mume wangu.
Kasema.
Yaani ulikuwa mtego mbaya sana, ila namshukuru Bwana Yesu maana alinisaidia, nimekuwa salama mpaka leo. Nina mke mzuri yuko nyumbani ambaye ni wa maono yangu kabisa na ambaye Mungu amenipa kabisa.
Amen, amen, amen.
Yuko nyumbani, anaitwa Mama Melkizedek, jina lake Juliana. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Hongera, hongera sana. Sasa ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia, naamini umeelewa kitu ambacho mtumishi wetu leo katuambia hapa kwamba moja ya mtego ambao alikutana nao ni kwamba hii Bwana akasema, Bwana akasema, Bwana akasema. Sasa najikuta kufurahi kwa sababu natamani wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia sasa na unatusikiliza majira haya usiwe kati ya mmoja ambao wataingia kwenye mtego ambao mtumishi wetu aliingia. Sasa unapokutana na mtu anakuambia kwamba Bwana akasema, tamani kuthibitisha kwamba huyo Bwana ambaye amesema naye na wewe amesema na wewe pia. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Sasa naomba nikuulize kitu kingine pia.
Ndio.
Wakati unaokoka umeamua kukata shauri la kufanya Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, changamoto gani ulipitia au ndugu jamaa na marafiki walikupokeaje, walikuchukuliaje kwa wewe kuchukua huo uamuzi? Karibu.
Unajua mwanzoni wakati naokoka ilikuwa ni ngumu sana. Unajua nilikuwa nafanya kazi za ujenzi wa barabara.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa naishi katikati ya watu ambao wana midomo michafu, yani wenye mizaa mingi.
Amen.
Sasa na mimi nilikuwa ni mmoja kati yao. Sasa leo narudi katikati yao, nimeokoka.
Amina. Unajitenga nao.
Sasa kitu ambacho Mungu alinisaidia, aliniagizia mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Sabas Mtei.
Amen.
Aliniagizia yule, alikuja kwa ajili yangu kufanya kazi karibu na mimi ili anifundishe. Mimi sikupata muda ambao wengine walipata kuja jioni afundishwe na mchungaji. Mimi nilikuwa nafundishwa kazini, mnaenda kazini, mmepanda tipa, mmedandia tipa. Jamaa anaenda akikufundisha, mkifika saa kazini anashuka kwenye kituo chake na wewe unaendelea kwenye kituo chako.
Amen.
Sasa ilikuwa nikutana na yule mtumishi kumwambia Bwana Yesu asifiwe. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, sasa wale wauni wenzangu wa zamani walikuwa wananicheki, wewe unaona sasa Bwana Yesu asifiwe.
Imekuwaje?
Sasa kumbuka kuna mmoja huyu jina lake silifichi, alikuwa anaitwa Khairat na ndugu yake alikuwa anaitwa Mudi.
Amen.
Yaani nilikuwa nikisema Bwana Yesu asifiwe, wanageuka haraka wanaanza kunikemea, wewe umeokoka, wewe si ulikuwa unatoka na fulani, wewe hivi na hivi. Kwa hiyo nikukutana na hiyo shida. Hasa kuna sauti inaniambia, unajua kabla hujaokoka ulikuwa unafanya mambo yako, wala ilikuwa hakuna mtu anakusumbua. Sasa unaokoka watu wanakusakama sakama namna hii. Yaani kuna kama kitu kinataka nirudi nikaendelee na maisha yangu yale ya zamani yale.
Kukurudisha nyuma.
Kwa hiyo walinitia kwenye shida. Ilikuwa kuna wakati nikisema Bwana Yesu asifiwe, naipiga haraka, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu hata sijui imetoka wapi.
Asikie sifi.
Sasa yule mtumishi alichonisaidia aliniambia, wanasema ulifanya dhambi hii na dhambi ile. Wewe waambie ni kweli nilifanya, lakini sasa nimeokoka. Na mimi nikawa nawaambia hivyo hivyo.
Nimeokoka.
Huwezi amini, wengine walisema nimeokoka kwa sababu bosi wangu mimi alikuwa ni Mganda, rafiki yangu ambaye pia alinishuhudia sana kuokoka. Mungu ambariki sana, yuko kule Uganda, anaitwa Steven Kasolo, ni chief surveyor.
Amen.
Sasa yule ndo alinikaribishaga kanisani. Sasa aliponikaribisha kanisani, watu wakaona huyu jamaa anaenda kanisani na bosi ili kwamba apate nafasi nzuri kazini. Wakasema ngoja tu tunampa mwaka mmoja.
Apandishwe cheo.
Ikatokea kipindi bosi akarudishwa Uganda. Alipoenda Uganda, mimi nikabaki Tanzania, akasema huyu anaacha wokovu.
Kimemlamba.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, mwisho wa siku wakaona huyu jamaa mbona kaendelea kukomaa, wakaanza wenyewe kuniita mtumishi, wakaanza kunipongeza. Wale walikuwa kina Khairati na wenzake Mudi walianza kuniita mchungaji, wakaanza kuniita mtumishi, na hata wengine walikuwa wananisakama wakaanza kuniita mchungaji. Wale wananiambia kama ni kweli ni hivi, shikilia Mungu aisee, shikilia Mungu hivi hivi. Lakini mwanzoni walikuwa ndo wa kwanza kunikandia kwamba mimi hivi, mimi vile. Lakini namshukuru Mungu aliniwezesha. Mungu ambariki sana Saba Semtei, alinisaidia sana.
Amen. Sasa mpenzi mtazamaji wa Manzese B TV, naamini umepata kitu ambacho mtumishi ameshare na sisi kwa habari namna gani alivuka zile changamoto ambazo amekutana nazo kutoka kwa marafiki na wafanyakazi wenzake. Sasa mtumishi, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Oh.
Umesema kwamba kuna ule mtego ambao ulipata kwa yule mama kwamba Bwana akasema. Haujatuambia vizuri kwamba ule mtego uliukwepaje au ule mtego uliuvukaje?
Aha.
Ulichomokaje pale? Yani ulichomokaje? Na ukiwa tayari mama ameshakuaminisha, ameshajiaminisha kwako.
Asante. Yeah. Sasa unajua kuna mtu mmoja alikuwa rafiki na ule mama, naye alikuwa ni wa kambi ya maombi pia. Yeye alikuwa anasimamia kambi ya maombi ya wanaume. Unajua ndipo anza kusikia maneno mengi mengi hivyo kwamba we ni shemeji kule, ikawa hainiingia akilini. Wakati huo Mungu ameshanionya kwa habari ya mke wa kumuoa.
Amen.
Nakumbuka kuna mtumishi alikuja Manzese B, alikuwa anaitwa Pastor Kuda, alikuwa anatokea, of course alikuwa anatokea Amerika lakini anachunga Zimbabwe.
Amen.
Bwana alisema naye aniambie hivyo hivyo, kuwa makini kwa habari ya mke katika madhabahu ya Manzese B, Mama Onaeli akiwepo, mke wa mchungaji Mdobile, kwamba una huduma lakini sio kila mwanamke unatakiwa kumuoa.
Amina.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa aliponiambia lile, nikawa tayari
Ala timisha lia.
imeshaanza. Sasa nikurudishe pale nilikoishia kwa yule mtumishi aliyekuwa kwenye nyumba ya wanaume, nimehifadhi jina lake. Siku moja akaniambia, mtumishi, Bwana amesema na mimi mwanamke uliko naye usimwache. Sasa wakati huo huyu mke wangu wa sasa nilikuwa ndo niko kwenye process naye.
Amen. Za kuingia naye kwenye ndoa.
Ndo nishaanza kuongea naye na anafanya maombi na ana confirm mwenyewe kwamba ni Bwana. Sasa hapo ndo nishaanza kutafuta washenga, tunataka tuende kwao tupeleke barua.
Amekuhakikisha.
Sasa wakati ule mwanaume ananiambia, mwanamke uko naye usimwache Bwana akasema, mimi nikajua ni huyu ambaye sasa hivi. Nikamwambia, nikasema huyu kweli bonge la mtumishi. Ila niliposikia zile tetesi ikabidi nje nikamjaze maneno, nikamjaze upepo. Nikamwambia mtumishi, unajua nyie manabii mmebarikiwa sana. Hebu niambie mtumishi, hivi yule mwanamke alikuwa nani? Akaniambia si fulani. Yupi? Si anasema maombi. Kaambia yule mama. Ananiambia eh. Nikamwambia kumbe naye wale wale. Wewe unataka ndugu zangu wakachukia mpaka wokovu. Hivi mimi nikimuoa mwanamke ambaye anaweza akanizaa, si ndugu yangu ataona kwa ulokole ni ujinga kabisa. Akaniambia usiwe mkali mtumishi. Nikamwambia hapana, Biblia imesema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Huwezi niambia kitu cha namna hii. Unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo ilikuja kwa namna hiyo. Swali lako linauliza niliwezaje kutoka pale? Ni kwa sababu nilikuwa nina ukaribu na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana anasema sauti yake tunaijua. Yaani agizo likiwa ni la kwake, Utalijua. Mwanzoni alinivuta kuniaminisha, lakini kadiri siku zilizokuwa zinakwenda, Bwana alikuwa ananionyesha hii sio sawa, kwa sababu alishanionyesha ule binti wakati mimi niko kwenye mahusiano naye. Sasa namhakikisha ni wa Mungu. Mungu alinionyesha mtunze, yani kama yeye alivyolitunza kanisa na alivyolipenda kanisa, nimpende yule binti. Nikagundua kwamba yule Juliana, yule ndo mke wangu.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Kwa hiyo na Mungu awasaidie vijana na watu wengi wanaokutana na mitego ya namna hii.
Amina.
Usipomjua Mungu na kuijua tena kuisikia sauti ya Mungu, utapotea. Utakuja kuingia kwenye mahusiano ambayo sio ya kwako. Yaani wewe ni kiwango chako ni tairi za bajaji, ukaolewe na kiwango cha tairi ya semitrela, utateseka. Kiwango cha bajaji aolewa na kiwango cha bajaji.
Bajaji.
Simaanishi kiwango cha fedha au uchumi au kiroho au nini. Yaani kila mtu ana mtu wa aina yake ambaye wanaendana. Sijui unaelewa.
Hapa nakuelewa mtumishi.
Na kuna watu ni wameokoka wote ila hawezi kaa kwenye ndoa moja. Sasa yani kuna watu wengi wanapotelea kwenye hili tu kwa sababu Bwana asema. Kwa hiyo mimi nilianza kumtafuti Bwana kwanza kwa haraka, nikakataa. Kwa haraka tu kwamba Bwana hawezi akataka mimi nimuoe mwanamke ambaye anaweza kanisa. Kwanza alikuwa mke wa mtu akaachika. Nikakataa, Bwana hawezi sema hili. Na hili nalisema kwa nguvu, kwa kulipenda kanisa kabisa. Yaani kanisani isije ikatokea uchafu wa design hiyo uliokuwa unataka kuja, kwa sababu ilikuwa ni vituko ambavyo havijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi akili kwanza ikaanza kukataa, nikatafuta kwa Bwana. Na Bwana asingeweza kuniambia mimi kitu cha namna ile ni muoe yule. Yaani haipo. Kwa hiyo tu kwa kumjua Bwana na kumfuata Bwana kutawaponya vijana na kuwaponya watu wanaohadai, watu ambao wanahadaiwa, wanahadaika. Kwa hiyo hiyo ndo namna salama ya wao kupona.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilipona kwa namna hiyo. Kwa kuwa nilikuwa sio kwamba nilikuwa nimekuwa sana kiroho, lakini nilikuwa naendelea kukua na kuendelea kujifunza sauti ya Bwana. Sikusikia au kupata maelekezo kutoka kwa Bwana mwenyewe kwamba huyu Bwana ni mkeo, lakini alikuwa anasema Roho Mtakatifu amesema yule Thadei ni mumewe, ni mumeo na nimekupa. Nikasema huyu Roho Mtakatifu aseme na mimi pia. Mungu ni wa utaratibu. Mungu sio wa michanganyo. Mungu sio wa matamaa tamaa. Mungu ni wa utaratibu. Mungu anafanya vitu vyake ni vya uzuri na vya utakatifu, havina makando kando. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mtangazaji ambaye umepata neema ya kunioji, namna pekee ya watu kutoka kwenye mitego kama nilivyotoka mimi ni kumjua Mungu.
Amen.
Kitabu cha Ayubu kinasema mjue sana Bwana Mungu wako, uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia, wala sio utayatafuta, yatakuja yenyewe. Asante.
Mungu akubariki mpenzi mtazamaji wa Manzese B TV. Najaribu kutafakari mambo mengi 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 yanazunguka kichwani mwangu, lakini neno moja mtumishi ameshare na sisi kwamba mjue sana Mungu. Yaani kwa kumjua Mungu utakwepa kila mitego, kwa kumjua Mungu utaruka kila viunzi. Mungu akubariki sana. Sasa naomba tuingie katika eneo lingine, eneo la utumishi.
Amen.
Kwa sasa wewe ni mchungaji.
Yeah. No.
Kabla ya yote naomba kujua una muda gani toka uwe mchungaji?
Ya tangu niwe mchungaji ambaye anatambulika kabisa kama mchungaji.
Ndio.
Sasa naweza nikasema huu ni mwaka wa watatu umeisha, huu nakwenda wa nne.
Mwaka wa 4.
Nakwenda mwaka wa nne.
Mtumishi, umeshasema na sisi kwa sehemu fupi kidogo kwamba una mke na tayari una familia.
Yeah.
Sasa tunatamani mtazamaji anayetufuatilia ajue na apate kuelewa kitu kutoka kwako kwamba wito wa kichungaji kwako ulikuja baada ya kuwa wewe umeshaingia tayari kwenye ndoa au ulikuja kabla hata hujaingia kwenye ndoa, yani na kabla hujaoa au baada umeshaoa tayari?
Huu wito ulikuwepo kabla sijaoa, na ndani yangu nikawa natamani nioe kwanza, ndivyo nikaanze masuala ya kusoma.
Amen.
Kwa hiyo wito ulikuja kabla sijaoa, na nilipooa nikamshirikisha mke wangu vizuri, tulikubaliana tangu tukiwa wachumba kwamba bwana, mimi na wewe sote ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo inaweza ikatokea Bwana anakuhitaji au Bwana ananihitaji mimi kwenye kazi fulani. Kwa hiyo Bwana akinihitaji, wewe utaniruhusu nikafanye huduma, na yeye hivyo hivyo Bwana akimhitaji. Kwa hiyo wito kulingana na swali lako ulikuwepo kabla ya mimi sijaoa.
Oh, Mungu akubariki sana kwamba wito wako ulikuwa kabla Haujaoa au kabla haujaingia kwenye ndoa. Sasa kuna wakati umegusia kidogo kwa uchache sana hapo, nimekusikia kwamba kuna wakati ulikuwepo chuoni, si ndivyo? Sasa tunaamini kwamba mwanaume ni mlinzi au ni kichwa cha familia. Sasa ulivyoenda chuoni kusoma kwa ajili ya uchungaji, kuchukua mafunzo kidogo na nani na vitu vingine, uliwezaje kuishi mbali na familia yako? Yaani sijui nikuelezeje, lakini naamini umenielewa kwamba uliwezaje wewe kama kichwa cha familia na wewe kama umewekwa pale kama familia, ina maana mama, mtoto, mara nyingi wao wanainuka kumwangalia baba kwa sababu yeye ni kichwa. Sasa wewe kama ukiwa tayari ni kichwa, uliwezaje kukaa mbali na familia yako?
Yaani jambo sasa la kukushtua zaidi ni kuongezea hapo. Nilienda kusoma kuanza mwaka wa kwanza pale Sebiko Mtama.
Ndio.
Mke wangu alikuwa na mtoto mchanga, yule kijana Melkizedek ambaye unamuona sasa.
Melkizedek.
Yule alikuwa na miezi 5. Sio jambo rahisi, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa nyuma ya mambo, anafanya mambo ambayo hayawezekani yawezekane.
Amen.
Sio rahisi. Ni mwanamke gani mwenye mtoto mchanga umwambie ati utaondoka miaka 3 hautakuwa pamoja naye? Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa yuko nyuma ya hilo jambo, kwa hiyo akamfanya mke wangu anielewe, na yeye wala hakubisha, na wao walikubali. Akaniambia kwa niaba ya mtoto na mimi tunakutoa wewe sadaka, na mimi niliwaomba nitoeni mimi sadaka, ili baraka ambazo Mungu atanibariki mbarikiwe na ninyi. Kwa hiyo mke wangu pamoja na mwanangu Melkizedek walinitoa sadaka nikasome. Kwa hiyo kwa namna hiyo ikawa rahisi. Kwa hiyo nilikuwa naishi, kumbuka ndoa ni changa, natamani kae na mwanangu, na mmisi. Yaani kitu kingine ilikuwa kina niuma. Kuna wakati nilikuwa narudi nyumbani, mke wangu ananiacha na mtoto, mtoto ajui tofauti ya mama na baba, anatuita wote mama. Yule kijana Melkizedek aniita mama, anataja shida yake anayotaka. Sasa mimi sikuwa wakati mwingine nilikuwa nikimgombeza, we mimi sio mama, anacheka. Kwa juzi juzi ndo anagundua kuna tofauti ya mama na baba.
Na baba.
Lakini ilikuwa hivyo, na kwa kuwa Mungu alikuwa nyuma ya hilo jambo, likafanikiwa kwa uzuri. Nilikuwa naimisi familia, lakini Bwana aliniwezesha. Haikuwa rahisi kabisa, lakini Bwana aliniwezesha, nikamaliza shule kwa uzuri na nikarudi sasa kuendelea kumtumikia Bwana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Manzese TV. Naamini umepata kitu, lakini jambo kubwa ambalo mimi nimelipata kutoka kwa mtumishi ni kwamba alipo Mungu yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu.
Amen.
Sasa yeye ni kila kitu, yeye anafanya njia pale mahali ambapo tunaona sisi hakuna njia.
Amen.
Sasa umeshakuwa mtumishi tayari kwa umesema ni miaka 3 inaelekea 4 toka uanze utumishi. Kwa sasa kwa kadri kasi dunia inavyoenda kasi, tunashuhudia mambo mengi na naamini wewe ni shahidi.
Yeah.
Tunao watumishi ambao huwa wanaanza huduma wakiwa wenye nguvu na moto sana, lakini kadri siku zinavyoenda ile nguvu inazimika, ile nguvu inashuka, na wengine wanadiriki kutumia visaidizi.
Ina.
Sasa wewe kama mchungaji na bado ni kijana una nguvu, unawezaje kumaintain nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako kiasi kwamba usishuke bali upande zaidi?
Sasa ni kushangaze kidogo mtangazaji.
Amen.
Nguvu ya Mungu ni tofauti na nguvu nyingine ambazo watu wanazitumia.
Amen.
Nguvu ya Mungu inaongezeka kwa kutumiwa. Yaani unapoitumia inaongezeka. Ni tofauti na nguvu nyingine ukizitumia zinapungua. Lakini nguvu ya Mungu unapoitumia ndipo inaendelea kuongezeka, inajizalisha kwa kutumika. Ukitaka kuniamini hilo, kama angalia mtu anayetoka kwenye kanisa lake au eneo lake, hata mshirika wa kawaida akaenda kufanya huduma nje ya kanisa lake, iwe anashuhudia, nguvu itakayokuwa inatembea ni tofauti na ile aliyozoea kuiona kanisani kwake. Tunagundua kwamba nguvu ya Mungu inaongezeka kwa kuitumia. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kitu ambacho watu wanatakiwa wafanye ni kuendelea kuitumia nguvu ya Mungu. Sasa Mungu, unakuta shida ya watu, alikuwa anashuhudia, anatoka na vijana. Leo ni wachungaji gani wanatoka kwenda kushuhudia na kile kispika?
Kwa kweli hamna, wachache sana.
Ni wachache. Nikimshuhudia mmoja nimemuona na baadhi yao na wengine.
wakiwa anafanya hivyo, anatoka nje, sawa, kwenda kushuhudia.
Amen.
Lakini wachungaji wengi hawafanyi hivyo. Wao labda tuseme walipewa kazi na bosi Yesu, leo wanakaa kwenye madhabahu wanapiga magoti, anamtuma Yesu kalete watu. Yaani bosi alikupa kazi, leo unataka umtume akalete watu, lakini kazi ya kwenda kuleta watu ni ya kwetu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu usipoitumia inapungua, ila ukiitumia inaongezeka. Na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe, kama utakumbuka kuna mfano Yesu alitoa, kuna walikuwa watu watatu wafanyakazi wa bosi mmoja, huyu akapewa zaidi, huyu akapewa kiwango cha kati, huyu akapewa kiwango cha chini. Yule wa kiwango cha juu akazalisha mara mbili, na huyu akazalisha mara mbili.
Amen.
Yule wa kiwango cha chini yeye alienda akaficha ile talanta yake, akasema bosi, mimi nilikuwa nakujua bosi, wewe mgumu sana, kwanza unapenda kuvuna usikopanda, mimi nikaona sisi tukagombana bosi, nikaficha mzigo wako huu hapa bwana.
Nikaitunza.
Bosi akasema mfanyakazi mbaya kabisa, yaani ulijua mimi navuna nisipopanda. Akamnyang'anya, akamuongezea yule mwenye nyingi, afu akamtimua afai. Unaelewa eh?
Naelewa.
Kwa hiyo Bwana anawaongezea wale ambao wanafanya ile kazi anayoitaka. Kwa hiyo watu wengi leo uligusia visaidizi, wengi wenye visaidizi sio watumishi wa Mungu. Alafu wale wenye watumishi wa Mungu waliopoa wakati mwingine wanaona kama hivi visaidizi ni dili, mbona kama tujaribu. Ule ni mpango wa shetani. Mpango wa shetani kuleta visaidizi ni kuwafanya watu wenye uwezo wa kuleta impact kwenye ulimwengu wa roho ni waombaji. Kwa hiyo shetani hataki watu waombe sababu wataharibu kazi zake. Kwa hiyo njia ya kuwafanya wasiombe ni kuwaletea visaidizi ambavyo wataishi navyo kama irizi. Yeye ataamini ana mafuta, ataamini ana chumvi, ana picha ya huyo mchungaji, ana mabalaa yote, au amevuka kwenye kisima gani, au nywele za utosi na za wapi zishaenda kule, anajua mimi niko salama. Lakini Yesu anatuagiza tuombe kila wakati, anasema imewapasa kuomba kila wakati, wala msikate.
Tamaa.
Hakutuambia ninawaagiza mkabebe chumvi na maji mtembee nayo kila wakati. Anasema ninawaagiza muombe kila wakati. Kwa hiyo huduma inaanza na moto, inakuja kufifia baada ya mchungaji kuacha kutembea kwenye ule moto anaotembea nao. Roho Mtakatifu anamtaka mtu anayetumika amuongezee. Lakini mtu akichukua kipaji akikificha, Mungu anakuja anachukua anampa anayefanya kazi.
Mwingine.
Anasema yule mwenye vingi ataongezewa, yani yule mwenye kuzaa kwa wingi ataongezewa. Ndio kanuni ya ulimwengu wa roho inavyosema. Kwa hiyo kama mtu anataka huduma yake ikue, ni lazima ahakikishe anafanya kazi kwa wingi. Kwa hiyo Bwana anatembeaga, anafanya mahesabu yake, anagundua ni fulani, Bwana muongezee, anaongezewa. Hiyo ndio kanuni. Kwa hiyo kama mtu alianza huduma ikafifia, anatakiwa ajitafakari, kuna sehemu alipungua, na arudi kwenye moto ule ule, na Mungu atamuinua. Asante.
Mungu akubariki.
Amen.
Sasa kitu ambacho umenitoa ushamba kwamba kumbe nguvu unavyozidi kuitumia ndivyo inavyozidi, ni kama inajizalisha, inajimultiply.
Yeah. Yeah. Yes, ya Mungu sasa.
Mungu akubariki sana. Kwamba sasa kuna tunachopata kujua hapo kwamba kuna baadhi ya watu kwamba wanazo nguvu lakini zile nguvu ni kama wamezikaria, hawazitumii pasavyo, ni kama inafifia.
Amen. Ya, wasipozitumia sasa zinafifia, zinafanana na za huyo yule jamaa aliyoficha talanta. Baadaye zitachukuliwa, atapewa anaofanya kazi.
Oh, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki.
Amen.
Na sasa bado wewe ni mchungaji ambaye bado ni kijana, tunao vijana katika, naamini wewe ni shahidi. Sasa dunia iko ambapo nyakati zimeshabadilika, majira yameshabadilika, tunao utandawazi au tunaita globalization. Sasa tuko na vijana ambao wanakimbizana na usasa, tupo na vijana ambao wanakimbizana na fashion. Naamini wewe ni shahidi. Sasa mtu kama huyo anawezaje kumaintain uhusiano wake yeye na Mungu? Au unamshauri nini kijana ambapo anatamani kukaa sawa na Mungu lakini bado fashion ya dunia inamvuta? Anatamani awe na nguvu ya Mungu lakini bado kuna ukisasa, lakini bado kuna, tunasema nini, kuna mapiano. Akikaa peke yake huwa anaimba, anatikisa tikisa kidogo afu anatulia. Sasa kijana kama huyu unamshauri nini?
Kwanza katika kitabu cha Warumi, hapana shaka ile sura ya 12 inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Amen.
Anamaanisha wala msifuatishe mifumo ya dunia hii. Kwa hiyo kama ukisasa unapingana na neno la Mungu, unapingana na kweli ya Mungu, Huo ukisasa ni unatokana na mfumo wa dunia. Kwa hiyo anatukataza. Na kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, pasina shaka, anasema mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba, yani kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo kama mtu anapenda fasheni zaidi kuliko kupenda neno la Mungu na kujali wokovu na utakatifu, huyo mtu hampendi Mungu, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana, Biblia inatuagiza kila kitu kifanyike kwa uzuri na kwa utaratibu. Yanaongezea hapo na kwa utakatifu. Haiwezekani dada, Yesu aliacha utukufu mbinguni kwa ajili yangu. Watu wanamchukulia Yesu ni wa kawaida, ni mtu tu, kwa ajili yangu mimi. Mimi nishindwe kushona suruali ambayo inakaa vizuri, nishindwe kuvaa shati ambayo inakaa vizuri, nishindwe kunyoa sijui nywele vizuri au kuchana nywele vizuri, nishindwe kuongea na watu vizuri kwa sababu ya Yesu. Kwamba mimi nitajali kanguo nakovaa, wakaka wananiona. Sasa mimi ninaishi kwa kumpenda Yesu au kwa kufuatisha ulimwengu? Kama navaa kanguo ili wanione wadada. Kuna watu wengine hana kanguo kama onyesho, haji kanisani. Unaelewa? Sasa huyo mtu niambie, kumpenda Mungu kupo ndani yake? Kama hajapata hela dada ya kwenda saluni, kama nywele zako hizo ni nini? Yaani wewe hujaweka dawa wala nini, wala hujaseti, umefunga tu. Mwingine bila kama hajapitisha dawa hapo, haji kanisani. Lakini wewe mwenzangu umefunga, unakwenda kanisani, Yesu ni Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Mwenzako hilo hawezi.
Amen.
Sasa mtu wa namna hiyo niambie, kumpenda Mungu kupo ndani yake? Kwa hiyo vijana ninawaambia, mtakao kuwa mnaisikiliza video hii na interview hii, iwe ni miaka ya leo ama miaka ijayo, najua itahifadhiwa sana kwenye mitandao.
Amen.
Yaani ni lazima upime kumpenda Mungu kupo ndani yako. Maana Biblia inatuambia tusifuatishe namna ya dunia hii. Kwa kuvaa kwetu hatutaki tufuatishe namna ya dunia hii. Angalia ulivyovaa. Ukiitwa ofisini kwa Mama Samia leo utaenda hivyo? Yaani dada ulivyovaa. Ukiitwa kwa Mama Samia utaenda hivyo au utaenda ukabadilishe uvae kanguo fulani? Ukiitwa bungeni utakwenda hivyo? Na isivyo bahati, ilikuwa kuna mtu mmoja watu walikuwa wanamlalamikia kwenye mtandao, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hizi, alivaa kwenye tamasha la kiinjili hovyo kuliko, lakini akawa ameenda kwenye chama fulani cha kisiasa amevaa safi. Sasa watu wanauliza ni wapagani, kwamba kwa Mungu unavaa kihuni, wakati kwenye mambo ya siasa unavaa kwa adabu. Wewe unamheshimu Mungu? Sawa sawa. Kwa vijana mimi nawashauri, kuna namna ya dunia hii na kuna namna ya kitakatifu. Petro alipokuwa anatembea watu walitambua, wakasema huyu hata kutembea kwako, hata unavyoongea, unaongea kama yule yule Yesu. Kwa lazima sisi tumfananie Yesu kuvaa, kuongea, kunyoa, yani kila kitu, kutembea, namna ya kujibu wengine. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yawe na neema ya mfaa anayesikia. Kwa hiyo tunaongea namna gani na wengine? Tunavaa namna gani? Sasa sio wakati mtu anatazama huyu dada ana hivi alivyovaa hivi, anakwenda kanisani au anakwenda disco. Yaani lazima iwepo tofauti anayekwenda disco na anayekwenda kanisani. Tusijipe uhuru ambao upo tuseme labda sisi ni wa kisasa. Sisi hatutaki kujivunia ukisasa. Sisi tunatakiwa tujivunie wokovu na utakatifu. Yaani mnavyovaa na uzuri, Roho Mtakatifu sio mnafiki. Ukivaa vibaya anaanza kukuonyesha kule kule nyumbani, anaanza kukunyima amani.
Anakusemea. Amen.
Unaona sijavaa sawa sawa, hii suruali hapana. Sawa sawa. Sisi wote ni vijana.
Amen.
Sasa mimi ni mchungaji, nije nimevaa jinsi ile imekatwa huku nyama zinaonekana, nyinyi mtasema mimi ni mchungaji au msela?
Hapana, tutakukataa.
Kwa hiyo mimi kama mchungaji sitakiwi kuvaa kama ninavyotaka, na wewe kama mshirika hutakiwi kuvaa kama unavyotaka, bali tunatakiwa kuvaa kama inavyotupasa. Yaani kwa kifupi, hatutakiwi kuishi kama tunavyotaka, bali tunatakiwa kuishi kama inavyotupasa. Wokovu unatutaka tuishi namna gani? Yaani Mungu anataka tuishi namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa nakuelewa vizuri, nakuelewa.
Unanielewa mtangazaji wangu? Mungu anataka tuvaeje? Sasa dada, unavaa kanguo kanamfanya kijana wa watu azini na wewe kwa macho, afu wewe ufikiri hauna hatia? Hapana, ni lazima heshima ya Mungu iwepo. Yaani sisi hatutakiwi kuishi, namsemea kijana, hatakiwi kuishi Kwa ajili yake, ila anatakiwa aishi kwa ajili ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yake. Kwa hiyo ni wakati kafuatilie, Biblia inasema Yesu alitukomboa ili tuishi kwa ajili yake. Hatuishi kwa ajili ya ulimwengu au kwa tamaa za mwili au kwa kuufuata ulimwengu. Natakiwa tuishi kwa ajili ya Yesu. Kama tukiishi kwa ajili ya Yesu, yani Roho Mtakatifu atatuonyesha hii suruali kimekubana sana kaka, hicho sio kwa ajili ya Yesu, sio kwa ajili ya dunia. Dada, hichi kimini ni kwa ajili ya dunia, hiki kisuruale ni kwa ajili ya dunia dada, hii staili ni kwa ajili ya dunia. Lakini kama unaishi kwa ajili ya Yesu, lazima udress namna hii na useme namna hii. Kwa huo ndio ushauri wangu kwa vijana. La kama wanaitaka mbingu ni lazima wafuate Roho Mtakatifu, kwa kuwa wasio na Roho Mtakatifu hao sio wa Yesu. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 9 inasema, na mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo Yesu wa kwake. Wewe una Roho wa Mungu unavaa mlegezo. Una Roho wa Mungu mdada, unavaa mpaka unaonekana kabisa, mpaka watu wanaogopa. Au unakuja unataka uimbe praise, eti sijui unaimba praise, sijui unaimba nyimbo za kuabudu, sijui za Mungu. Wewe una Roho wa Mungu kweli au unatafuta umaarufu tu na maisha yako mengine? Sio kweli. Mtu mwenye Roho wa Mungu ana nidhamu, akionywa anasikia. Tena anamshukuru yule anayemuonya, anamwambia asante kwa kunionya, Mungu akubariki. Sasa mtu ukiona anasema Roho wa Mungu anaonywa anakasirika, aje tena kanisani, ana Roho wa Mungu kweli? Kwa hiyo mimi nawashauri vijana waishi kwa utaratibu, waishi kwa uzuri na kwa utaratibu na kwa utakatifu, kwa sababu sisi hapa duniani sisi ni wapitaji, tunaenda zetu mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo dunia ina wenyewe, wache wavae kama wanavyotaka, waende kama wanavyotaka. Kuna wana wa Mungu na kuna wana wa shetani. Kwa hiyo yani atakiwa mtu akija agundue wale wana wa shetani, hawa wana wa Mungu. Sio mtu akija aanza kuteseka, hivi hawa wa Mungu sasa ni wapi? Anaweza akachanganya akasema, sasa wale wa shetani akaona kama ndio wa Mungu, halafu wale wa Mungu waona kama ndio wa shetani. Lazima tuishi kwa hofu na kumuogopa Mungu. Nakushukuru mtangazaji.
Amen. Mpenzi mtazamaji, naamini umemsikia mtumishi wetu ambaye tuko naye leo hapa ambaye ni Mchungaji Thadei. Vijana, naamini wewe ambaye unafuatilia na uko makini kusikiliza, naamini kuna kitu kikubwa umekipata. Sasa hatuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini tunaishi kwa ajili ya Kristo aliyekufa kwa ajili ya maisha yetu. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Wewe kama kijana mwenzangu ambaye unanifuatilia na utaisikiliza video hii, ni kwamba imefika mahali sisi kama binadamu tumefika yani wakati ambapo tunawaheshimu sana wale binadamu wenzetu. Kwamba napendaga kutumia huu msemo, lakini japo kuna mtu alinicrush, ngoja niseme na leo kwamba inafika kipindi kwamba mtu anamheshimu sana baba mkwe kuliko kumheshimu Mungu.
Yeah.
Kuna nguo kwamba mtu anaweza akaingia nayo kanisani, lakini kwa baba mkwe haendi nayo.
Au msibani.
Yes, au msibani. Ni sehemu ambapo watu wanajitahidi kidogo kujistiri, lakini nguo ambayo unaona kabisa hii nguo kwa baba mkwe au msibani siendi nayo, basi uwe na uhakika kwamba hiyo nguo mbele za Mungu haifai.
Yes.
That is kwamba yani ifike mahali kwamba tusiwe yani na kulembalemba sana. Ukiona kwamba hii nguo basi hata mbele za baba yangu mzazi tu sipiti nayo, kwamba kwa sababu ni fupi, imenishika sana, basi jua hiyo nguo hata mbele za Mungu au hekaluni pa Mungu haipasi kuingia nacho. Kwa sababu mimi ninachojua kitu kimoja kwamba ibada ni heshima, ambapo tunaitoa mbele za Mungu, kwamba tunainua heshima, tunainua adhama mbele za Mungu.
Yeah.
Sasa huwezi kuniambia kwamba unainua heshima itokayo ndani ya moyo ikiwa nje haujajistiri, ikiwa nje haujavaa kwa heshima.
Na matokeo nikusaidie tu mtangazaji.
Amen.
Yaani Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Kwa the way namna unavyoishi inatokana na namna ulivyo huko ndani.
Moyo wake.
Kwa kama unaishi umevaa viminiskati, hujali utaratibu, ukiambiwa kuvaa vizuri unakasirika, yani wewe ndivyo ulivyo kwenye moyo wako. Moyo wako hauna nidhamu kwa Mungu wala haujali viongozi, kwa sababu wengi wanaokuambia bwana hizi nguo haina utukufu ni utakuta ni viongozi ndio wanakuambia bwana kijana, namna unavyoonekana hakuna utukufu, kwa anajaribu kukutengeneza uwe vizuri. Kwa hiyo sasa hii shida inatokana na yeye alivyo kule ndani. Wasije akajitetea, Mungu anaangalia roho, roho gani inayopingana? Roho gani hiyo Mungu anayeangalia ambayo inazalisha vitu tofauti na yenyewe ilivyo. Kwa hiyo sisi tukikuangalia unavyovaa ndivyo ulivyo ndani yako, kwamba unaonekana. Alitushawahi kutushuhudia mchungaji mmoja alikuja na Pastor Tina na ile Mdabilo, akasema mama alimfuata mtumishi alikuwa anaitwa Grace Kapswara.
Amen.
Sasa alimfuata Grace, alitoka zake Zimbabwe akaenda kuhubiri Amerika.
Amen.
Akamfuata, ambia mhubiri, jamani, Yaani mi analia machozi, anaambia wananisema mimi ni kahaba. Grace akamwangalia alivyo, akumwambia lakini akatu anampiga piga, anamwambia asema hata mimi mwanangu ulivyovaa na mimi naona hivyo hivyo. Anasema moyoni mwake, hata mimi ulivyovaa naona hivyo hivyo. Angalia muonekano wako ndio unaonyesha wewe ukoje, si ndio? Mwanajeshi alivyovaa, hata tunaona huyu ni mwanajeshi alivyovaa traffic, tunaona huyu traffic alivyovaa, sijui judge, huyu ni judge.
Amen.
Sasa mwenzangu, na wewe unavaa miniskati kanisani, unataka uvae suruali zimekuonyesha umbo lako lilivyo, unatafuta nini? Yaani lazima tuheshimu, unaelewa? Kwa hiyo vile mtu anavyovaa na kuonekana ndivyo moyoni mwake alivyo. Asante.
Mungu akubariki sana. Sasa kwa kuhitimisha tuseme tu kwamba mavazi ni utambulisho.
Yeah.
Mavazi ni utambulisho. Lakini tusogee mbele kidogo mtumishi. Kwa sasa naamini ni miaka mingapi umeshakaa kwenye ndoa?
Ya kwenye ndoa nafikiri huu ni mwaka ni watano, unakaribia wa sita.
Watano karibia sita. Una experience kidogo, japo kuna siku kauli nilisikiaga mama mmoja hivi akasema mimi nina miaka 25 kwenye ndoa, kwa hiyo nimesha graduate.
Yeah.
Kwa hiyo kwa miaka yako mitano naamini bado hauja graduate bado, lakini
Sasa niingilie hapo, inategemea kwa kuwa kuna stage tatu kuu za kwenye ndoa. Stage ya kwanza inaitwa stage ya kujuana.
ndio.
Hii stage huwezi ukaona tofauti ya mume wako. Yaani ilikuwa inamezwa sana na yale mashamshamu, ulikuwa unatamani kuwa naye, umempata, yaani unaishi na yale mashamshamu. Stage ya kwanza hiyo. Hutaona kasoro yake hata siku moja. Yaani hata afanye kosa gani, hutaona. Sasa inategemea mko motivated namna gani kuishi kwenye stage. Kuna mwingine anakaa hapo siku mbili tu, mwingine anakaa hata mwaka. Kila siku bado anamuona mke wake vile vile, anamuona mume wake vile vile. Stage ya pili inaitwa ni kukua katika tofauti. Hapo ndipo unapoanza kuona makosa ya mkeo, anaanza kuona makosa yako, anaona kumbe ile jamaa ndivyo lilivyo. Ala, lina mawazo ya namna hii. Na wewe unaona hivyo hivyo. Kwa sasa ndoa nyingi zinavunjikiaga hapa. Kwenye hatua yoyote inategemea ninyi wenyewe mko motivated namna gani kutoka kwenye hiyo hatua. Kwa ikitoka hapo naingia kwenye hatua ya tatu inaitwa upendo uliokomaa. Sasa hapo Mungu anaposema atakupa kufanana naye, pale ndo unakuja kumuona kufanana na wewe. Kwa kuwa anaweza kuchukuliana na wewe, anakujua udhaifu wako, wewe unamjua udhaifu wake. Kwa hiyo unaweza kuchukuliana ule udhaifu wake na yeye anaweza kuchukuliana udhaifu wako. Kwa hiyo haikusumbui tena. Kwa hiyo unaishi kwa amani tu. Unajua baba anakuaga mkali, anaongea sana. Akiongea unanyamaza, ushazoea. Toka ndio mwanzo alikuwa akiongea mnaongea wote. Lakini umeshamgundua huu ndio udhaifu wa baba au ushagundua ndio udhaifu wa mama, unaenda nao. Naye agundua udhaifu wako, unaenda nao. Sasa anaenda naye. Kwa hiyo hiyo inaitwa ni stage ya upendo uliokomaa. Ndoa ikifika hapo haivunjikagi hata siku moja. Tafuta wamama waliokomaa au wababa wakaa kwenye ndoa muda mrefu. Kwa hiyo watakupa hiyo. Kwa hiyo ule wa miaka 20 anaweza akawa amegraduate au akawa bado, kulingana na hizi stage. Kama ameweza kupita kwenye zote akaingia kwenye upendo uliokomaa, basi sawa. Ila kwa uzoefu inachukuaga muda mrefu mtu kufikia kwenye hiyo stage. Swali lako sasa uliokuwa unaniuliza.
Amen. Mungu akubariki. Una vitu vizuri, una madini mazuri yanafanana na dhahabu. Sasa nilikuwa natamani tupate kitu kidogo mimi na mtazamaji ambao tunakufuatilia kwamba kwa experience ambayo unayo kwenye ndoa, kwa hiyo miaka 5 ambayo unayo sasa, yuko binti ambaye anatamani kuja kuwa na ndoa nzuri, ndoa ya kudumu iliyojaa utukufu, lakini yuko kijana ambaye anatamani, natamani nije kuwa na ndoa nzuri, yani kwamba watu wakitazama ndoa yangu waseme hakika yule ndoa yake imejaa utukufu wa Mungu. Watu wakitazama hivi waseme hakika wale bado yani wako kwenye ndoa lakini bado wana upendo ule wa Kristo ndani yao. Unawashauri nini watu kama hao, vitu gani wazingatie ili waje wawe na ndoa ya namna hiyo?
Kitu cha kwanza cha kuzingatia, Mungu akupe mwanamke au mwanaume anayemcha Mungu. Ukifanya kosa la kukosa mwanaume mwenye hofu ya Mungu, yani kama hamheshimu Mungu hawezi akakuheshimu wewe. Kama hamuogopi Mungu hawezi akakuogopa wewe. Kwa hiyo mwanaume mzuri anayekufaa, dada unayenisikia na kaka, yani mwanandoa mzuri ni yule mwenye hofu kwanza ya Mungu na ametoka kwa Mungu. Kama mtu hamuogopi Mungu, wewe hawezi akakuogopa hata siku moja, au akakuheshimu au akakupenda. Mtu huyo kama hamuogopi Mungu na kumheshimu, hawezi akakuheshimu wewe. Kwa hiyo mimi kwa uzoefu wangu mzuri, mwanamke Anayeweza akawa mwanamke bora kwa kijana ni mwanamke mwenye hofu ya Mungu, anayemcha Mungu na kumfuata Yesu.
Amen.
Huyu anaweza akakusikiliza wewe na akakufaa. Lakini mwanamke au mwanaume ambaye hamheshimu Mungu wala hajali mambo ya Mungu wala hamjali Mungu, wewe anakuogopa nini sasa? Mungu alivyo mkuu namna hiyo hamuogopi, aje akakuogope wewe? Tunaelewana? Kwa kikubwa, unajua shida inayokuja kuwakuta vijana wa leo, tuna kizazi ambacho si kimepata wapi uharibifu.
Tunaelewana.
Kuna dada anamtaka mkaka mwenye pesa, na mimi nikafanya utafiti nikagundua, yani wadada hawapendi pesa, wanapenda wakaka wenye pesa. Sisemi wote tafadhali, nisije nikaeleweka vibaya kwa wanaonisikia.
Mimi nakuelewa, uwe na amani.
Kwa hiyo wapo baadhi ya wadada wanapenda wakaka wenye hela, sijui unanielewa. Na kuna wakaka wenye akili hizo hizo wanataka wadada wenye kazi nzuri, sijui unanielewa vizuri eh?
Amen. Nakuelewa vizuri.
Sasa mimi nianze na wale wadada ambao wanapenda wanaume wenye hela. Nimesema hawapendi hela kwa sababu wangekuwa wanapenda hela wangezitafuta wenyewe. Lakini yeye anakuwa na mentality ambaye haijakaa vizuri. Anaona nikimpata mkaka mwenye hela nimepata mtu wa kumtwika majanga yangu yote anibebe. Ndio maana utakuta mwanamke wa namna wala hajangaiki kujishughulisha, apate kazi, afanye hivi, asaidie na mume wake. Yaani yeye anakuwa ni mzigo mwingine umeongezeka kwa mume wake.
Ndani.
Kwa ndio maana anataka mwanaume mwenye hela ili amtwishe hayo majanga yake. Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Sasa na kuna kijana naye ana akili za uvivu, anaona haya maisha lazima nitafute mwanamke mwenye hela au mwenye kazi nzuri. Nataka nikwambie kufanikiwa kwetu hakutokane tu na si kuwa na kazi nzuri. Sisemi kuwa na kazi nzuri ni vibaya, lakini kufanikiwa kwetu hakutokana na si kuwa tu kazi nzuri. Kufanikiwa kwetu inatokana na sisi kuishi na Mungu, kumfuata Mungu. Mungu ndo anayeleta utajiri na heshima. Anasema utajiri na heshima upo kwangu. Sasa hapo ndiko watu wanakofeli. Sasa wakianza kuchagua hivyo, yes, sifa. Kumbuka huyu dada anataka tu mkaka mwenye hela na huyu anataka mdada mwenye kazi. Kwa hawaangalii vile vigezo vya kimungu kwanza. Huyu dada ana hofu ya Mungu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Leo tuna ndoa watu wanachepuka kabisa na wanakuja kanisani. Yaani wanachepuka, mtangazaji, wanachepuka kabisa na wanakuja kanisani. Sijui unanielewa? Hivi huyu ana hofu ya Mungu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mume au mke anayekufaa, kijana wangu ambaye bado hujaoa, ni mwanamke ambaye anamheshimu Mungu, anamwogopa Mungu, amewekeza kwa Mungu. Huyo anayemwogopa Mungu anaweza akakupenda wewe. Kitabu cha Waraka wa Yohana inasema mtu ambaye hawezi akampenda mtu anayemwona hawezi akampenda Mungu asiyemwona. Kwa hiyo unaifanya vice versa. Mtu kama hana hofu ya Mungu hawezi akakuhofu wewe au akakupenda au akakuheshimu au akakujali wewe. Lile ukimpata mwanamke mwenye hofu ya Mungu anaweza akawa anaishi nawe kwa hofu, akiogopa kumkosea Mungu na akakuheshimu. Na hivyo hivyo ukimpata mwanamke, hivyo hivyo ukimpata mwanaume. Kwa kikubwa zingatia kigezo cha kwanza, huyu mwanamke ana hofu ya Mungu, anampenda Yesu. Unakumbuka Ibrahim wakati anamtuma Eliazari, unafikiri katika ile nchi alikuwa anaishi kulikuwa hakuna wadada warembo? Walikuwepo wengi, lakini akamwambia Eliazari, nenda mpaka Mesopotamia, akitambua kuna watu ndugu zangu wenye hofu ya Mungu, huyo ndo anayefaa kuwa mke.
Walikuwa wengi.
Yaani mtu kama hana hofu ya Mungu, Ibrahimu atufundisha, huyo hafai kuwa mke. Tena anamtuma Eliazari kwa kumwapisha asije akanichanganyia madesi. Akamwambia kama mikono kwenye mapaja, akamwapisha, usije ukanitwalia ukamtwalia mwanangu mke kwa hawa Kanaani, nenda mpaka Mesopotamia. Jamaa akaenda akaona kazi ngumu, kafika njiani kaomba Mungu, ambaye wewe Mungu wa bwanangu Ibrahimu unisaidie jambo hili. Mungu akamsaidia, ndio akampata Rebeka. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwanamke mzuri au mwanaume mzuri anayefaa kukaa nawe kwenye ndoa ni yule anayemhofu Mungu, mwenye upendo wa kimungu.
Nakuelewa.
Kama anampenda Mungu, anamjali Mungu, hatashindwa kukujali wewe, kwa kuwa Mungu anamwagiza akupende wewe, kwa kuwa Mungu anamwambia mwanaume ampende mwanamke kama Kristo alivyolipenda kanisa. Na pia Mungu anamwambia mwanamke awe mtii kwa mumewe kama kanisa linavyomtii Kristo. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ya Mungu anatambua hizo kanuni, anatembea kwenye hizo. Hapo umepata mke. Lakini niwape jambo la mwisho la kuongezea. Jambo la mwisho la kuongezea. Kwenye ndoa kunatokeaga wakati mwingine kuhitilafiana Kiswahili. Hayo ni masuala ya kawaida. Kumbuka unamuoa mwanamke ambaye mnafanana tu kiimani, lakini jinsia zenu na akili zenu ni tofauti. Kwa hiyo lazima mvumiliane. Kuna siku, yani kuna siku hakuna ndoa ambayo eti imekaa hivi mteremko, hakuna.
Kuna siku naamka hesabu zinakataana. Kwa hiyo mwenye hekima atakuwa awe mpole pale, muendane hivyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kabisa, watu wanatakiwa wafahamu hilo. Yaani hakuna ndoa yani hii imekaa hivyo. Nende mkashuhudie, mkaulize wazee kuliko mimi. Lakini kwa miaka 5 ambayo nimeishi kwenye ndoa, sijawahi kuona hicho. Kuna siku inatokea. Kikubwa tu ile hofu ya Mungu inanifanya nisivuke mipaka katika kuongea na yeye mke wangu, asivuke mipaka katika kule kuongea. Ila inatokea zile misunderstanding zinatokea, ila Mungu anatusaidia kuzishinda, kwa kuwa tunaomba kila siku ndoa zetu ziwe kwa ajili ya utukufu wake.
Sasa hapo hapo naamini hata mtangazaji mtazamaji ambaye anakufuatilia atakuwa ana swali.
Ndio.
Umesema kwamba mke ambaye anakufaa au mume ambaye anamfaa binti ni yule ambaye ana hofu ya Mungu. Sasa kuna mtu kichwani mwake naamini limezaliwa hili swali. Sasa nitajuaje kama huyu ana hofu ya Mungu? Sawa, labda anakuja kanisani kila siku, anahudhuria ibada. Sasa tumekuwa na waigizaji ndani ya makanisa siku hizi. Waigizaji wapo, naamini wewe ni shahidi pia kwamba mtu anakuja lakini reality iliyoko ndani yake yeye sio kwamba, yani ni kwamba anakuja tu ili kujionyesha nini, au anakuja ana interest zake yeye mwenyewe, lakini ile hofu ya Mungu ndani yake haipo. Sasa yuko mtu anajiuliza, nitajuaje kwamba huyu mtu ndani yake ana hofu ya Mungu? Huyu kaka ana hofu ya Mungu, huyu binti ana hofu ya Mungu?
Jambo la msingi sana, swali la adabu sana ambalo umeuliza, swali la mbolea, swali makini sana.
Ndio. Ndio.
Na hiki kinawakuta vijana wengi ambao wanakaribia kuoa makanisani.
Ndio.
Sasa jambo la msingi, mwambie Mungu akupatie mke, kwa kuwa tunaelekezwa na maandiko kwamba mali babako anaweza akakupa na asibahatishe, lakini kwa habari ya mke au mume, jambo hili linatoka kwa Mungu. Anasema mke mwema Mungu ndo anayekupatia. Biblia inasema mke mwema hutoka kwa Bwana.